Kwenye kitabu kile cha Mhubiri sura ya 3 tutasoma mstari wa kwanza na ule mstari wa 4. Mahali hapo neno la Mungu linasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Ndugu msikilizaji, jioni ya leo natamani ufahamu kwamba mwanadamu tunapopita katika uso wa jua, tunapopita chini ya jua, kuna wakati ambao ni wa furaha, kuna wakati ambao unapata mema, lakini kuna wakati ambao unapita kwenye misukosuko, unapita kwenye majaribu, unapita katika dhoruba kali. Kama mhubiri anavyosema, upo wakati wa kucheka, lakini pia kuna wakati wa kulia. Upo wakati wa kuomboleza, lakini upo wakati wa kucheza. Hizo ni nyakati ambazo mwanadamu yeyote yule anayepita chini ya uso wa dunia lazima atakutana nazo. Wewe ni shahidi katika wakati ambao umezaliwa hapa duniani mpaka leo, ni mangapi ambayo umeyapitia yaliyo mema? Ni mangapi ambayo umeyapitia yaliyo magumu? Na wakati huu ninapozungumza, ninazungumza na mtu mmoja, inawezekana unapita katika mambo ambayo sio mepesi, unapita mahala ambapo ni pagumu, unapita mahala ambapo ni pembamba. Kipindi hiki kimetumwa, nami nimetumwa na Bwana wa majeshi ili nije niseme na roho yako ya kwamba bado liko tumaini, bado Yesu anakupenda, bado Yesu atakutetea, bado Yesu atakupigania. Bado ninaona kuna ng'ambo ambayo imejawa maziwa na asali. Mtumishi wa Mungu, hautaki kukata tamaa mahala ambapo unapitia. Sikiliza mtumishi wa Mungu, wana wa Israeli walipita jangwani, na wakati wanapita jangwani ilifika mahali wameanza kumnung'unikia Mungu, wanaanza kulia mbele za Mungu, kumwambia Mungu, kwa nini umetupitisha kwenye njia? Lakini hawakujua ya kwamba Mungu aliye hai alijua watapita kwenye bahari ya Shamu, alijua watapita jangwani, alijua namna ya kuwasaidia na kuwatetea, alijua yale yote ambayo walikuwa wanasema.